Mtazamaji, mshukiwa wa ugaidi aliyeachiliwa huru mwezi mmoja uliopita na kuomba kuruhusiwa kukaa gerezani akihofia usalama wake nje ya jela, hatimaye ameondoka katika gereza la Kamiti. Guyo Gorsa Buru anasema kwamba ametolewa gerezani kinyume cha matarajio yake, na kama Emily Chebet anavyoarifu ni kwamba ilibidi familia yake na wakili wake John Khaminwa kumshawishi akubali kutoka gerezani.
Yes, at the gate. Where are you?
Nje ya gereza kuu la Kamiti, mshukiwa wa ugaidi Guyo Garso ana mawazo chungu mzima. Baada ya mwezi mmoja tangu kuachiliwa huru na mahakama, amekuwa na hofu ya kurejea nyumbani kwa sababu za kiusalama. Na kwa kile kiliwashangaza wengi, Guyo aliomba ruhusa ya kusalia gerezani hadi pale atahakikishiwa usalama wake. Lakini hii leo Guyo anasema alipewa amri ya kuondoka gerezani bila hiari yake, jambo ambalo linampa wasiwasi.
Wakili alikuwa ameomba apewe, yani wakili hakutaka ruling isomwe, lakini ruling court ikasoma ruling na ikaniachilia. Lakini wakili aliomba nipewe security mpaka nyumbani, kwani hizi kesi ya tera mtu akiachwa baadaye tena mtu anashikwa na haijulikani amepelekwa wapi na hatujui nani ndio anawashika.
Guyo alipiga kambi nje ya gereza la Kamiti akitumai kuwa wakili wake John Khaminwa angeweza kuwashawishi walinzi wa gereza wamruhusu akae gerezani hadi siku ya Jumatatu ambapo koti ingetoa uamuzi iwapo atapewa ulinzi bila mafanikio.
Badala nirudishwe court ama prison, badala wangoje order ya court, walini release na tena siku ya weekend, na tena waliniambia nisiambie watu wengi, nisiite watu wengi, isikuwe ni shida, na wakani release.
Kotini kama iko hatia haiwachi, naweza funga au unaweza nyonga, lakini mtu kotini nawacha iko wale watu nakuja na uana nini nani sijajua. Hiyo ndio shida yake. Hata saa hii sijui tuweke wapi yeye.
The court gave us an order that he could continue to be in prison, but the magistrate made an order that he should pay 60 shillings, prison expenses of 60 shillings.
Kulingana na wakili Khaminwa, serikali inapaswa kumhakikishia mteja wake usalama kabla ya kurejea nyumbani kwao Marsabit.
I'm in a difficulty. I haven't made up my mind as to what should be done. I may just have to hand him over to his own close relatives and hope that with God's blessings, nothing bad will happen to him.
Baada ya ombi la familia na wakili kwa maafisa wa gereza kuu la Kamiti kuambulia patupu, Guyo aliondoka na familia yake shingo upande. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.